Ijue Nahjul Balagha.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Katika wasia na semi za Amirul Mu'minin Ali karamallahu wajhahu wa salatullahi wasalamuhu alaihi, anasema kwamba katika semi namba 7, as-sadaqatun dawaun munjihun, as-sadaqatun dawaun munjihun wa a'malul ibadi fi ajilihim nusbu a'yunihim fi ajilihim. Ajib, maneno mazuri ya Amirul Mu'minin Ali, anasema kwamba sadaka ni dawa yenye manufaa, yenye kuponesha maradhi. Sadaka ni dawa ni yenye kuponesha maradhi mlionayo. Mtu anapotoa sadaka, moja ya kazi nzuri ya sadaka ni kuondoa maradhi mtu alionayo, na ndio maana tunasisitizwa kwamba mtu anapokuwa anaumwa, anapopata matatizo, basi atoe sadaka. Ile sadaka ni sababu ya kuondoa mabalaa na kuponesha maradhi. Katika maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwamba dawau amradhakum bisadaka, ponesheni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Ponesheni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Haya ni kutia uzito haya maneno ya Amirul Mu'minin salatullahi wasalamuhu alaihi. Kisha anasema kwamba wa a'malul ibadi fi ajilihim, matendo ya waja, matendo yetu yanatakiwa tuyafanye hapa duniani. A'malul ibadi fi ajilihim, hapa duniani tufanye matendo yetu mazuri haraka haraka kabla ya kuondoka. Hapa ndiyo sehemu ya kuchuma. Uhai huu tuutumie kwa kufanya mambo mazuri, tuutumie kwa kumwabudu Mungu. Lakini anasema nusbu ayunihim fi ajalihim, matendo haya yataenda kuwekwa mbele yetu baadaye akhera. Tutaenda kuoneshwa kile ambacho tumekifanya katika ulimwengu huu. Tutaenda kuwekewa mbele yetu dogo na kubwa ambalo umelifanya. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, utakuja kusema mali hadha alkitab lam yughadir saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Hichi kitabu kina nini? Kila dogo na kubwa umelihesabu. Nusbu ayunihim fi ajalihim, haya matendo yataenda kuwekwa mbele ya nyuso zetu. Tutaenda kuwekewa TV shasha, utawekewa pale na remote control, unaoneshwa kila moja tokea ambalo umelifanya ulipobaleghe miaka 15 mpaka ulipozeeka miaka 60, yote unawekewa mbele yako, unaoneshwa siku fulani ulifanya hivi, saa fulani ulizungumza hizi, muda fulani ulimpiga huyu, ulimtukana huyu. Utakuwa huna nafasi ya kwenda kujitetea. Inshallah tutumie umri wetu kufanya mambo mazuri, ili kesho tukiwekewa TV yetu, tukiwekewa TV ambayo itakuwa ina mambo mazuri. Nusbu ayunihim fi ajalihim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.